Jina langu naitwa Benson Maneno, ni afisa michezo halmashauri ya jiji la Arusha. Lengo la mashindano haya ambayo yameanzishwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Arusha Athumani Kihamia akishirikiana na mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Dakaro kwa kushirikiana na kamati ya michezo ya jiji la Arusha wameanzisha mashindano haya maalum kwa kata zote 25 ambapo yatashirikisha vijana wenye umri chini ya kuanzia miaka 26 kwenda chini, na kila kata itacheza na kata nyenzie ili kuweza kupata mshindi ambaye tutampata siku ya Muungano ambayo ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018. Na awali mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha akishirikiana na mkuu wa wilaya ametoa pongezi kwa kata zote kushiriki katika mashindano haya na kuwashirikisha vijana, ambapo fainali hizo zitafanyika jioni, lakini asubuhi ya tarehe 26 kutakuwa kuna maandamano makubwa ya wanamichezo kuelekea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kufanya fainali hiyo ya mashindano haya ya Muungano Cup katika halmashauri ya jiji la Arusha. Mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha akishirikiana na mkuu wa wilaya watatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 2, mshindi wa pili shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu ni shilingi 500,000. Hii ikiwa ni shilingi 500,000 kwa mchezaji bora atakayepatikana katika mashindano haya ambayo yameanza jana katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Wito wa wananchi kwa ajili ya Arusha, kwa wananchi wa jiji la Arusha ni kuhudhuria kwa wingi sana katika viwanja ambavyo vimetengwa, ambapo ni kiwanja cha Gymkhana ambapo leo mnatuona hapa, ambapo kuna mechi inaendelea, na viwanja vyote ambavyo vimetengwa katika kata zetu katika halmashauri ya Arusha. Lakini tukumbuke fainali ni tarehe 26, ni siku ya Muungano. Asubuhi kutakuwa kuna maandamano ya wanamichezo kuelekea uwanjani, uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya fainali ambayo itakuwa ni fainali. Tutaanza na nusu na kutafuta mshindi wa tatu, alafu baadaye saa 10 kamili tutaendelea na fainali ambayo itakuwa itatikisa katika jiji letu la Arusha.